Kwanza hongera sana, tuzo kubwa kachukua comedian mkubwa, lakini bango linalotamba mjini ni bango la Saidi Saidi na picha ya mama.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah. Ndio.
Unazungumziaje?
Alipiga show nzuri sana na anastahili kila tambo au accolades ambazo anazipata sasa hivi. Yeah.
Lakini anadai kwamba yeye ni namba moja, kwa maana mpaka kuweka bango sio upepo unavuma upande wake, lakini wewe ndio umechukua ile tuzo kubwa kabisa.
Yeah. Kwa kila mtu ana maono yake, yeye atadai hivyo na mwingine atadai vingine. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu ana furaha, maisha yanaendelea. Yeah.
Umealikwa, umealikika kwenye iftari ya Niffer, unaondoka na kitu gani?
Yeah. Kwanza shibe, pili connection. Unajua unakutana na watu, kila mtu anafanya kitu chake, mna network, labda mnaweza kusaidiana kwenye kazi pia. Kwa hiyo inajenga network ya watu wengi zaidi.
Ulikuwa na partner wako wa karibu kabisa akikoroga chai na wewe ukifurahia mkinong'onezana.
Yeah.
Nini mlikuwa mnazungumza kwenye iftari leo?
Kusema watu, unajua ukiwa na mpenzi lazima mseme seme watu. Mtu wigi limekaa vibaya unasema na vitu vingine personal.
Kwa hiyo kuniambia wewe na mkeo mlikuwa mnapiga umbea kwenye iftari.
Tunapigaga sana kiukweli. Yeah. Hata nisipomweka bado naigiza naye, kwa hiyo public ataenda kutongoza, atatongoza vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku decision hata umbane vipi, akidecide vibaya amedecide. Na mimi nikidecide vibaya nimedecide. Mtu yote anaweza kaharibu. Yeah.
Tumeona jinsi ambavyo mlikuwa karibu, lakini tumeona jinsi ambavyo mmeshiriki.
Yeah.
Ni kitu gani kipi ambacho mmekiona leo mkasema tunaondoka nacho kama familia na sisi tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kuyaweka maisha yetu kwenye mstari mzuri kufikia mafanikio makubwa?
Kila unapokutana na watu wanaofanya vitu tofauti tofauti, unaangalia level ya branding, level ya biashara waliofikia. Labda mimi unajua kuna level kwa namna ya kipesa, labda huyu biashara yake mtaji wake milioni 50, huyu 100, huyu bilioni, huyu ngapi. Kwa hiyo unaangalia, unajifunza maneno anayoongea kwenye zile stories za kawaida zile, unajua mentality yake imekaaje. Kwa hiyo hilo linasaidia sana na wewe kukuza unachokifanya.
Na Niffer amealika watu wengi, of course walioalikwa wengi ni wateja wake.
Yeah.
We connection ulipataje mpaka kupata mwaliko huu?
Yeah.
Na urafiki wenu ulianzaje kama ni marafiki?
Okay, urafiki nadhani ukaribu ulianza kabla ya mimi kujua. Kuna siku nilipost content kuhusu Niffer, afu akanicheki DM. Mimi kuja kucheki nikakuta, hiyo ilikuwa mwaka jana hiyo. Nikakuta alishani congratulate kwenye ushindi wangu wa 2021. Kwa hiyo miaka mitatu yote nilikuwa sikuona hiyo congratulation.
DM yake.
Yeah. Kwa hiyo ukaribu ulianza kitambo bila mimi kujua. Kwa hiyo sasa hivi ndo umezidi. Na juzi alinipost kupata kunipa invitation, kwa hiyo nimeipokea, nimekuja kupiga vitu. Namshukuru. Yeah.
Na siku ambayo ulikuta DM ya Niffer na ukagundua kwamba ni miaka mingi pia alikuwa ashaku DM kukupongeza, siku uliyokuta akili yako iliwaza nini na ulifanya nini kuikumbuka ile siku ya kwanza ambayo alituma ambayo kuona kwa muda mrefu hiyo?
Yeah. Yeah. Appreciation. Yani ni mtu ambaye nimegundua ni mtu ambaye ukifanya kitu kizuri yupo open kukwambia kwamba yeah, umefanya kitu kizuri. Yani ana appreciate sana. Kwa hiyo ni swala zuri, unaona okay, ni mtu famous, mtu mashuhuri, anapiga biashara, mfanya biashara mzuri. Kwa hiyo akicongratulate kitu akikiona inaleta thamani zaidi. Yeah.
Mimi nataka tuzungumzie pale mwanzoni kwenye tuzo.
Yeah.
Baada ya tuzo ilikuwa jina la Kipotoshi linatajwa sana mpaka Baba Levo akalisema.
Yeah.
Unadhani wewe Kipotoshi alistahili kupata tuzo?
Kwenye stand up labda kungekuwa na debate kidogo, lakini huku kwingine angetuachia. Yeah.
Unamzungumziaje Kipotoshi?
Mbaya sana kwenye stand up. Yeah. Kwingine huku sio sana, ila kwenye stand up mzuri sana.
Tukiachana na zile tuzo ambazo zimetoka zote, kama wewe ndio ungekuwa mtu wa tuzo, Game Changer ingeenda kwa nani?
Yeah.
Kwako wewe.
Hiyo ina debate. Okay, na, yani kwa mfano mimi sasa Koi ni godfather wangu kwenye stand up. Evans Bukuku vivyo hivyo. Kwa nadhani ningeenda nao wawili.
Unawazungumziaje makomedian wa zamani kama wakina Kingwendu, Bambo, Mtanga na wengine?
Okay, ni watu ambao wamenyosha njia ya sisi kuja sasa hivi kama comedians, lakini kwa kuwa walikuwa wafanya stand up kidogo, kwangu mie hairelate sana, lakini bado wana mchango mkubwa kwamba Wameonyesha tasnia ya comedy ipo tangu miaka hiyo. Kwa hiyo sasa hivi recognition yake imeongezeka, lakini mchango wao bado upo vile vile mkubwa. Yeah.
Lini tutegemee kwamba na wewe labda utafanya iftari ya kuwaita watu kuja kufuturu kwako, au ni namna gani ambavyo umejipanga mwenyewe?
Sijajua miiko yake. Kuna mtu nilimuuliza ndani hivi Mkristo anaweza akaandaa iftari, akasema hata yeye hajui. Kwa hiyo nitaangalia kama miiko inaruhusu. Maana sio tu kwamba ukiwa na uwezo unaweza ukaandaa, labda miiko inakataza. Kwa hiyo ikiwezekana nitaandaa. Yeah.
Ukaribu wako na Ndaro na Steve Mweusi ukoje
Wale wanangu sana. Alafu ndo ameni-inspire mimi kupiga content za Instagram, TikTok, wapi. Kwa hiyo na respect sana.
baada ya kuchukua tuzo kubwa ambayo inakuendeleza kufanya kuendelea kuwa mkubwa?
Ndio.
Familia na marafiki wanaokuzunguka wanasemaje na thamani yako imekuwa kwa kiasi gani?
Uzuri sasa hivi, okay, thamani imekuwa kubwa kwa sababu ni tuzo ya kwanza kubwa, ya kwanza na kubwa ya comedy Tanzania, na mimi ndo nimeshinda overall. Kwa hiyo obviously mimi ndo kama nipo juu pale, ambayo ukizungumza comedy unamzungumzia Leonardo and the rest. Kwa hiyo hiyo moja, lakini pili, nadhani hata kabla ya tuzo watu walikuwa wameshaona, hata ndugu marafiki wameshaona, oh, jamaa anajua anapambana hivyo. Kwa hiyo tuzo ni kama imesimika hivi kwamba is the best. Ila waniombi hela sana sasa hivi. Zile za kwanza walizimaliza, kwa hiyo hizi kidogo msema wetu tumwache kijana kwanza enjoy.
Picha ya Mheshimiwa Rais ambapo unachukua tuzo mbele yake, kwako umeiweka engo gani?
Yeah.
Kwenye ukuta upi? Ikiingia mtu anaionaje na ina thamani gani nyumbani kwako?
Ukifungua tu mlango ule wa kuingia ndani unaona hivi hapo mbele,
Kwa nini umeamua kuiweka hapo?
ili ujue unaingia kwa mtu ambaye ana heshima zake. Kwa hiyo usiweke miguu kwenye meza siku ya kwanza, tukio respect kidogo house ya mtu.
Neno lako la mwisho na uzungumzie miaka kadhaa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazini, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 25 mwezi wa 10 kama msanii, neno lako ni lipi?
Yeah. Ndio. Yeah. Okay, kwanza nadhani tasnia yangu imekuwa kubwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia tuzo zangu zote milioni 10, 30 zote kipindi hiki. Kwa hiyo kwenye uwanja huu wa sanaa umekuwa kwa kasi sana kipindi hiki cha Samia. Kwa hiyo binafsi kama msanii naona uongozi wake kwetu umekuwa positive sana. Ukiangalia mimi ni mpenda mpira pia. Ukiangalia tangu aingie madarakani mpira kimataifa Yanga Simba tunanyosha kwelikweli. Ukicheki timu ya taifa nayo inaenda AFCON. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa hizi engo mbili ninazozipenda, burudani, entertainment na mpira, tunamhitaji tena awepo madarakani. Yeah.
Kila la heri na usiku mwema.
Asante sana. Hiki cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia tuzo zangu zote milioni 10, 30 zote kipindi hiki. Kwa hiyo kwenye uwanja huu wa sanaa umekuwa kwa kasi sana kipindi hiki cha Samia. Kwa hiyo binafsi kama msanii naona uongozi wake kwetu umekuwa positive sana. Ukiangalia mimi ni mpenda mpira pia. Ukiangalia tangu aingie madarakani mpira kimataifa Yanga Simba tunanyosha kwelikweli. Ukicheki timu ya taifa nayo inaenda AFCON. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa hizi engo mbili ninazozipenda, burudani, entertainment na mpira, tunamhitaji tena awepo madarakani. Yeah.
Kila la heri na usiku mwema.
Asante sana.